Ni ngumu mtu anawekeza pesa zake ndefu kwenye vituko. Mtu anaita masiala kwenye kazi za watu.
Okay.
Ndio kwa sasa hivi kinachofanyika ni comedy. Comedy ni sanaa, ila vituko ndio vitu ambavyo kwamba anaweza kafanya yote. Na ndio maana tukiona hata event nyingi vituko vilikuwa vinawekwa kwenye party, watu wanakula nini, kwamba baada ya kufanya vitu vyetu vya msingi, kipindi tunakula sasa wao wanafanya vituko vyao tuna enjoy.
Okay.
Ila sasa hivi comedy ni part ya sanaa, sio unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo nasema sasa hivi business inakuwa kubwa kwenye comedy kwa sababu hii ni sanaa kama sanaa ya music, kama sanaa ya nini, alafu isitoshe comedy kibongo bongo nasema sasa hivi ndio imewaka.
Mm. Mm.
Sio unanielewa?
Okay.
Ni kwamba watu wanafanya vitu vyao, wakishamaliza kitaka kurelax wanahitaji kuenjoy.
Yeah. Mm.
Unaenjoy vipi?
Okay.
Either mpira, either comedy, nini. Lakini sasa hivi watu wamewekeza sana kwenye comedy kuliko hata music. Sisi ni wanaelewa ninachokwambia.
Okay.
Kwa unavyosema hivyo, kupitia hicho kitu kimetengeneza watu sasa hivi wana influence kubwa sana. Comedian sasa hivi ana nguvu kuliko hata msanii wa muziki, mimi nakwambia. Sio unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo wametengeneza influence kubwa. Sasa kama ni influence na watu wanachokihitaji kwenye betting ni wawafikiwe kirahisi.
Mm. Mm. Okay.
Unawafikia lazima utumie watu ambao wenye influence ya watu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hao comedian unawasema sasa hivi wanapata deals kubwa ni kwa sababu wametengeneza influence ya watu ambao unaweza ukawapikia habari fulani.
Okay. Mm.
Na hizo habari source yake ndo makampuni haya.
Mm.
Kwa hiyo kampuni lazima ikutumie wewe kufikisha habari zake, wote mna gain.
Okay.
Sio unanielewa?
Yeah.
Yes, kwa hiyo target inabaki pale pale. Ni kuhakikisha kampuni ya Parimatch inamfikia yeyote kupitia mtu yeyote.
Okay.
Yeah.
Sawa, zamani kulikuwa kuna comedians, kuna watu wanafanya vituko. Hapa kidesign kama kwa huyu ambaye anatazama sasa hivi ataona kama una disrespect wakina Bambo, wakina Kingwendu ambao walikuwa wanafanya hapo zamani. Iko hivyo, walikuwa wanafanya vituko, wafanye hiki ambacho nyinyi mnakifanya.
Ni kweli, kwani uongo? Sio waone tu. Mimi ukweli nasema serious. Jamani, vilikuwa ni vituko.
Okay.
Sababu zamani ilikuwa serious, hiyo mindset itaka kuharibu watu mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ilifikia stage mtu kipanda kwenye stage kufanya show, mtu anaona hii anachekesha ni mbona amevaa suti?
Mm.
Mbona bado hajavaa za kuchekeshea? Za kuchekeshea nini? Ndio nakuchekesha hapa. Sasa hivi wachekeshaji wengi ni mtu anacheza na mindset za watu, anacheza na akili za watu, unachokiwaza yeye anakizungusha anavyojua yeye, vitu kama hivyo, unaona?
Okay. Mm. Mm.
Ila zamani ilikuwa mtu kuchekesha, either uweke kitambi au jichafue chafue fanya nini, hivyo vitu tushavifuta sasa hivi.
Mm.
Sasa hivi tunatumia akili. Wengi ni wasomi, kwanza watu wana madegree yao, wana masters, wanaacha shughuli zao, wanakuja kwenye comedy. Wanafanya vitu ambavyo vile kutumia akili nyingi sana. Hiyo ndio tunaita comedy, sio vituko.
Okay.
Vituko ndio vile vilikuwa vinafanyika zamani. Sio unanielewa?
Ah.
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi hata makampuni yanaamini kwenye hao watu.
Okay.
Sababu haiwezekani mtu akupe eti anakupa labda milioni 10 kwa mwezi, alafu eti unakuja kufanya nani, unaongelea biashara yako umevaa matambala.
Mm.
Ni uongo. Hata mtu anaweza kushangaa kweli brand yangu mimi ya thamani, kwa hiyo uje unifanyie vitu kama hivi. Ndio maana watu walikuwa wanashindwa kuwekeza kule.
Okay.
Sasa hivi kampuni kama hizi zinawekeza kwa watu kwa sababu washaona ni watu ambao wanaweza kaelezea kitu yao in fact kikawafikia watu na wakaelewa nini kinahitajika.
Mm.
Sasa mtu unaweza kaenda kumpa kitu cha kukiongelea tu shida.
Okay. Okay.
Sio unaelewa? Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tunadili na watu ambao hata akitokea mtu yote anayeweza kuiongelea vizuri Parimatch, yuko hata kwenye siasa tutamfuata.
Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Mpoki bado anavaa matumbo yale mpaka sasa hivi.
Ndaro, unaweza kuzungumzia kwa nini uliwaselect hawa watu watatu, Mwaisa, Mama Asma na Mama Chanja?
Now, okay.
Unaweza kutueleza kwa nini ulichagua tu hawa watatu? Kama ilikuamini ulete watu wengine watatu, kwa nini ulichagua watatu?
Okay. Okay, sawa. Lakini pia mimi binafsi, mimi ndio kama nilivyowaambia ni kwenye hii crew mlioiona hapa, mimi ndo nimeanza kufika kabla yao. Manara kanikuta, Mwaisa kanikuta, ni vijana wangu. Asma kanikuta, Machanja. Mimi pale macho niamini bwana, nimefanya nao kazi muda mrefu sana, nishafanya nao mikataba inaisha tuna renew. Yaani nakaribia hata miaka miwili niweze kusema.
Mm. Yeah.
Wakaniambiaje inabidi tuongezee kama watu wengine watatu. Tunakuachia wewe hili jukumu, tuchagulie nani na nani ambaye unataka tumuongeze huko ndani. Nikamwambia hilo swala dogo.
Okay.
Nikamselect nani yule Asma, nikamselect TX Dula, nikamselect Mwaisa, Mama Chanja.
Mm. Mm.
Nafikiri TX Dula mambo yake kwa bado anamalizia malizia na yeye soon mtamuona hapa sijui. Kuna vitu kidogo tushamalizana naye bado vitu kidogo tunamalizia malizia.
Okay.
Kwa hiyo kwa nini mchagua Mwaisa, Asma na Mama Chanja? Tuligundua Parimatch lengo letu limfikie yeyote, haijalishi jinsia, ni wa kike ni wa kiume. Tukaona kwa wanawake sometimes wana watu wao ambao wanawapenda sana. Kuna mtu kama Mama Chanja, kuna mtu kama Asma ana uwezo kuongelea kitu vizuri na wanawake akamwamini, kumbe kama Asma anaamini kwenye hii betting, kwenye hii kampuni ya Parimatch, basi mimi ni nani?
Mm.
Mama Chanja ni mtu ambaye anaamini kwenye Palmach. Mimi ni nani? Nikaona viongozi, kuna mtu mwenye influence ya kuwafikia watu, watu wanamwamini, wanamsikiliza, tumchukueni Mama Chanja, lakini na combination yake anafanyaga na Asma, hawa ni watu sahihi. Nilivyowaletea idea wakakubali, tukawachukua. Lakini nikamwambia bado kuna mtu mmoja ambaye sisi tumezoea, mimi naonekana nafanya vitu vyangu, watu wanaenjoy, Asma na Machanja atafanya, wanawake wataenjoy. Bado kuna watu ambao ni wenyewe ni mashabiki wa voice over tu. Anapenda visauti vya chini chini. Kwani tusimchukue na Mwaisa mtu mbaya? Ana influence, anafuatiliwa, anaweza kaongelea kitu hata kama haikuwepo, wewe mpe picha, yeye atakuwekea caption na maneno. Ushanielewa? Kwa hiyo akasema ni wazo zuri pia. Mlete na wewe Mwaisa, kwa hiyo nikamleta. Kwa hiyo sasa hivi kama kampuni ijiandae, tunaletea idea jamani. Mnaona tukamchukua hata mkuu wa mkoa fulani ndo akawa ambassador, akikubali tutamfuata.
Okay. Okay, sawa. Nikirudi hapo hapo kwenye comedy tumezungumzia kuhusiana na wale wa zamani umesema wanafanya vituko, lakini pia nikirejea sasa hivi wapo ambao bado wanafanya vile. Unamwona Mpoki anavaa matumbo yale, anaweka mandevu, Joti pia tunaona anabadilisha muonekano kila siku. Hawa bado wanaendeleza vituko.
Sasa au wanaofanya vituko waendelee na vituko vyao, vitafika mwisho, kwa sababu ninavyokuambia comedy kibongo bongo ndo inazidi kugrow, sijui unanielewa? Inavyozidi kugrow, na wabongo wana tabia moja, akishajua direction ya kitu yeye ndo anaanza kufundisha wewe uleta direction, sijui unanielewa? Sasa hivi wabongo tayari washaanza kutoka kwenye mindset ya kuamini kwenye manguo ndio kuchekesha mpaka kwenye akili ya kucheza na mtu ndo anaamini kwamba comedy sasa hivi sio lazima uvae vibaya. Kwa hiyo tunapoelekea sasa hivi wataanza kuambiwa tu. Mimi na imani na wabongo. Wabongo mimi nawajua. Mbongo akishajua tu direction hii hapa kwamba kumbe sio lazima kuvaa hivi. Tunapoelekea mimi nakuhakikishia hatuna mwaka mmoja. Hawa wabongo wataanza kuwafundisha jamani, nanyi badilikeni. Amuoni wenzenu. Mimi niamini mimi. Hii swala naliongea leo, lakini nitakuja nihakikishie kitu kwamba Ndaro aliongeaga.
Okay.
Hao wanaoendelea kuvaa matambala sio manini ndio kuchekesha. Simsemi Joti, simsemi Mpoki. Joti angalia hata content zake anazozifanya. Ni watu tumemzoea, anafanya labda content za mwanamke, si ndio? Si nini vitu kama anabadilika badilika zile ni character, sio kuvaa vibaya, ni character. Akifanya character mwanamke, ni mwanamke amevaa vizuri, si ndio? Akifanya character ya babu amevaa kibabu. Mimi nawazungumzia ni wale anatia manguo, si kitambi, anajipaka masizi uma nini, kwamba eti ndio kuchekesha. No, it's nonsense. Umeona sasa?
Okay.
Niliwaambia kuhusu Mama Chanja. Huyu ni kijana wangu na mimi ndio nilileta wazo aongezwe kwenye kampuni. Na ameongezwa na anafanya kazi nzuri.
Okay.
Wanawake, niwahakikishie tu kwamba mtabeti kupitia Mama Chanja.
Ah,
Utawaelezea ndugu yangu wanafanyaje na kwa nini umeamua kufanya kazi na Panmax na sio kampuni nyingine.
okay. Kabla sijaenda kwa Mama Chanja hapo, nirudi hapa.
Yes, anaelewa.
Unasema numbers don't lie. Na of course tunaangalia comedian sasa hivi inafanya vizuri sana kwenye social media, na YouTube, na Instagram, lakini pia juzi ilitoka chati ikaonyesha comedian ambaye anakimbiza ni Clam, ana views almost milioni 63 67 na kitu. Tunamweka kama namba moja kwenu nyie comedians.
Hapana. Alafu zile ana cheat ni uongo. Kwa sababu gani? Si unasema si milioni ngapi, si 100 na ngapi? Nenda mwezi ujao utakuta milioni 3. Zimeshukaje zote hizo? Serious nakwambia, hebu wewe fuatilia record zake. Hebu ingia kwenye page yake. Fuatilia mwezi uliopita alikuwa na ngapi? Alikuwa na 5 sijui. Yaani ukiona kwa hizo chat means kwamba hata kina Diamond hamfuati. Means kwamba nchi nyinyi watu wa media ambao mnapost kila siku hamumfikii. Means kwamba yani kwamba nchi nzima, yani niseme tu nchi nzima East Africa hii ndio namba 1 kwa eti kwa upande wa YouTubers. Ukichukua media manini eti uongo, yani anachokifanya huwa ana fix pale. Pale labda kama ni labda ni 5 point something, yani kama 56. Sio unanielewa?
Yeah.
Kama ni 5.6 anatoa nukta na inakuwa 56. Kitu ambacho ni uongo.
Okay.
Kwa hiyo uhalisia upo. Wewe unafanya kazi, unajua mambo ya YouTube inavyokuwa, unaweza calculate zile viewers. Nenda kwenye viewers zake wa mwezi huu, calculate, angalia, utajua tu hapa tumepigwa. Ila ukweli ni kwamba number don't lie. Zinaongea, nenda tu kwenye my Instagram ati mimi kubishana na watoto wadogo siwezi. Mimi ukweli naongeaga tu kwamba zile namba amedanganya. Alete fact tumwamini.
Okay. So
Nione hizo views zimetoka wapi? Mbona hakuna, sioni.
okay.
Hizo views anazozipata sioni kama zina make sense kwenye detail tunazopewa. Ni uongo ya.
Okay, ina maana Clam anawadanganya.
Sana.
Okay.
Anidanganyi, maana wadanganya wasiojua. Mimi hanidanganyi, najua ukweli. Kwa hiyo ni anajisumbua tu.
Okay. Mama Chanja naona danganya.